Jina naitwa Sengu, mimi ni kiongozi, mimi ni mwanasiasa na mimi ni mzaliwa hapa. Nimesomea hapa Kanyangi Primary, mimi ni mzazi hapa Kanyangi Primary na mimi ni kiongozi. Huu mkutano tumekutana hapa ni mkutano wa nne. Tumekuwa na changamoto za maji, tumejaribu kuongelesha watu wa Kitwasco kwa kipindi ya miaka 3 na masikio yao hasikii. Tumefika mahali kwamba tumeongeleshana na county government watuchimbie maji pale Kanyangi Primary, tumepata maji, lakini Kitwasco wanatukataza maji kwamba ni mpaka mwanzo tulipe kwao ndiposa tuweze kukunywa maji. Huu mkutano tuko hapa tunalalamika kwamba watoto wetu hawana maji, watoto wetu wamekatazwa maji, na sisi tulienda kuomba maji ndiposa watoto wetu wapate maji ili waweze kuendelea na masomo yao wakiwa wasafi na wao wakiwa na maji ya kukunywa. Tunavyoongea ni kwamba sisi kama wakaazi wa Kanyangi tuko na boo ingine wamefungiwa mita zao, hawezi wakapata maji. Kwa hayo sisi tunasema kwamba tumekubaliana kama wananchi wa Kanyangi kwamba sisi hatutaki Kitwasco mahali popote.
Hatutaki.
Na hatuna shida na serikali ya Malombe. Governor Malombe, we love you, tunakupenda. Lakini usije ukatutumia wezi wakora wakuje sisi kutudagamiza hapa wakitudanganya kwamba wanatupatia maji, ila hali wamekuja kuokota pesa na kwenda zao. Kwa machache na mengi tunasema kwamba watu wa Kanyangi hatutaki Kitwasco Kanyangi. Watu wa Kanyangi hatutaki Kitwasco.
Zakayo wamekuwa Zakayo na akina Zakayo, Zakayo
Malombe, tunakuhitaji karibu na sisi, tukupatie kilio chetu, na tunataka maji yetu sisi isimamiwe na CBO ya Kanyangi
tunachukua ushuru wakiendanga community.
Yes.
community ya Kanyangi, na iko na uwezo, iko na watoto wamesoma, iko na watu ambao wako na hekima, iko na watu ambao wanaweza kutuongoza, lakini hatutaki mchezo kwa maji ya Kanyangi. Kwa machache tunasema kwamba watu wa Kanyangi, power ni maji, sawa?
Yes. Yes.
Power!
Maji!
Power!
Maji!
Maji!
Power!